Utafiti wa leo unamhusu Bonnie Musambi. Bonnie Musambi aliweza kuzaliwa, mtazamaji, tarehe 16 mwezi wa Januari, na kitu ambacho hujui ni kuwa Bonnie aliweza kubebwa tumboni kwa miezi 11. Sisi kawaida tulibebwa miezi 9, Bonnie alibebwa miezi 11. Bonnie, hebu njoo hapa. Zaidi ya hapo, Bonnie ni mtoto wa mwisho katika familia yake.
Naam.
Alijiunga na KBC mwaka 2017 mwezi wa Februari.
2007.
Oh, 2007 mwezi wa Februari.
Naam.
Na darubini ya mwisho unafanya ni mwezi wa?
Nilijiunga na KBC Februari mwaka 2007 katika attachment na ninaondoka leo Februari 8, 2022.
Mtazamaji, Bonnie pia ameweza kufanya mambo mengi sana. Ameweza kuwa fundi wa viatu jamani, ameweza kuwa mhudumu wa hoteli na vile vile ana shahada na stashahada ya wanahabari.
Aha. Aha.
Ni mtu ambaye amehitimu sana katika taaluma ya wanahabari, ameweza kufanya kazi hapa KBC, anapendwa na KBC nzima na watu wanampenda sana, hata tuamini kuwa hii ni darubini yake ya mwisho hapa kwenye darubini. Watu wanaweza kufika, mtazamaji,
Surprise!
Sasa tunaimba.
Surprise, Bonnie!
ambapo mtazamaji amekuja kumwaga Bonnie.
Matangazo moja kwa moja. Hongera sana Bonnie Musambi.
Ai, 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 ai.
Kama jinsi ambavyo unaona mtazamaji, tuko hapa kwa sababu Bonnie.
Hey! Mbona mnataka kunifanya nilie jamani?
Mtazamaji, Bonnie ni siku ya darubini yake ya mwisho ambapo mtazamaji tunamwaga leo, anaenda kuwania awe mbunge wa Kitui Central. Lakini Bonnie pia mtazamaji atakuwa bado anatutembelea hapa, ama sio Bonnie? Nakutakia kila la heri uweze kushinda.
Shukran sana. Shukran sana.
Aha.
Shukran, shukran sana. Shukran sana. Shukran sana.
Karibu sana Gatonye, mwenzangu hapa Chumba, karibu Chumba.
Shukran sana. Ai. Hey, karibuni, karibuni.
Aha.
Tuko hapa Bonnie kwa sababu naomba tuwekelee hii keki hapa.
Hivi mlipanga saa ngapi? Si tumekata keki newsroom.
Mtazamaji, tuko hapa kwa sababu Bonnie Musambi, kama jinsi ambavyo Sarafina Robi amesema, amekuwa mtangazaji hapa KBC, amekuwa mfanyakazi ambaye amekuwa shupavu sana, amekuwa kielelezo kikubwa kwa sisi ambao tumemfuata nyuma. Na hivi leo hii ndio darubini yake ya mwisho hapa KBC Channel 1, na Bonnie tuko hapa kukuaga, lakini si kukuaga tu, ila kukupongeza kwa sababu umefanya kazi nzuri, umekuwa mfano mzuri, na tuna imani kwamba mahali popote ambapo unaenda Mungu atakubariki kwa sababu umeonyesha kuwa kiongozi, umekuwa kielelezo chema kwa wanahabari ambao wanachipuka, na tunakupongeza sana. Miaka 14 si rahisi, na Bonnie mwenyewe amejitolea na amekuwa mkakamavu katika kazi yake. Hivi leo tunataka kukata keki hii, lakini kabla ya kuikata kuna mmoja Bonnie, kabla sijakupa nafasi ya kumwaga mtazamaji, ambaye atakuwa akichukua nafasi yako, na ni Benson Chumba.
Aha. Aha.
Namuomba tafadhali.
Ah. Kila la heri kabisa.
Aha.
Mkiwa na Sarafina hapa mambo yanakwenda vizuri.
Chumba, karibu sana.
Ah, imekubali.
Aha.
Naomba Ben aweze kusema jambo moja kabla sijampa Bonnie nafasi ya mwisho ya kuweza kumwaga mtazamaji na kutuambia anaelekea wapi baada ya hapa.
Bwana Musambi, mengi yamesemwa kukuhusu na langu nitasema tu kwamba tangia nijiunge na shirika la utangazaji nchini KBC mwaka 2014 imekuwa takriban miaka 6 ya kufanya kazi pamoja, kujengana kitaaluma, na nasema kwamba imekuwa fahari yangu kubwa na kufahamu kama mtu ambaye ni shupavu, mnyenyekevu na mcha Mungu. Kabla wewe kuondoka huku, labda nikuarifu kwamba umehudumu katika taaluma hii zaidi ya miaka 13. Na ikiwa labda ufahamu Musambi, wakati ulipokuwa hapa ukisoma habari kwa muda huo wote, mara ya mwanzo mimi kukuona nilikuwa shule ya upili. Kwa hivyo tunavyozungumza kuhusu wewe kujenga wanahabari wapya, mimi ni mmoja wa wale wanahabari wanasema kwamba wamekutizama na kuona kazi yako.
Bila shaka.
Kwa hivyo natoa shukrani jazila sana, kwa sababu huenda labda mwenyewe usione kama umefanya mengi, lakini kwa kazi yako kwa muda wote ambao umekuwa ukifanya, iwapo tutaenda kuzungumza na kila mwanahabari tumuulize, atasema kwamba Umemjenga sana.
Asante.
Kwa hivyo mimi nakutakia kila laheri.
Asante.
Nilivyosema hapo awali, namjua wewe kama mtu ambaye ni shupavu, mnyenyekevu na mcha Mungu.
Asante.
Utafanya mabadiliko katika maendeleo ya wenyeji wa eneo hilo na zaidi usikose kumcha Mungu.
Bila shaka mtazamaji.
Kwako mtazamaji, usife moyo, kwani kila siku ya Jumatatu na Jumanne tutakuwa na Sarafina Robi hapa kuhakikisha unapata habari hakiki na tendeti.
Ndio hivyo mtazamaji.
Asante. Benson Chumba atakuwa akizivalia viatu ama atakuwa akivivalia viatu vya Bonnie ambaye amekuwa akitangaza taarifa hapa siku ya Jumatatu na Jumanne.
Kabisa. Wow. Ulipanga saa ngapi?
Bonnie, kabla ya kuondoka na kabla ya kukata hii keki, unaelekea wapi jamani? Mwage mtazamaji.
Asante mtazamaji, nashukuru kwa kunitazama kwa miaka yote hiyo. Sasa mimi naondoka kwenda katika redio yangu binafsi, na mbali na redio yangu binafsi pia na kwenda kuwania kiti cha eneo bunge la Kitui ya Kati. Kwa hivyo ewe mwana Kitui Central unayetazama Darubini, Nzeve Nzau anakuja kuanzia kesho ili kiumane huko.
Ndio hivyo mtazamaji.
Nzeve Nzau inamaanisha hewa mpya, na ndio napeleka katika Kitui ya Kati, na nashukuru KBC kwa kunijenga na kunifikisha hapo, na yote ambayo nimefanya KBC nampa Mungu tukufu.
Bila shaka
Asante.
Asante Bonnie,
tunakutakia kila la heri.
Asante.
asante. Nadhani kwamba wakazi wa Kitui Central mna bahati kubwa kwa sababu huyu kijana mtol nina imani kwamba ataweza kuwafanyia kazi nzuri. Hongera sana.
Asante. Asante.
Sasa tukate keki angalau tuweze kusherehekea na kukupongeza.
Haya.
Naomba tafadhali uweze kukata keki hii.
Ndio hivyo mtazamaji. Hongera Bonnie, kila la heri.
Sasa kuna wimbo?
Pongezi sana Bonnie Musambi. Pongezi sana Bonnie Musambi. Pongezi sana Bonnie Musambi. Pongezi sana Bonnie Musambi. Bonnie pongezi sana, Bonnie pongezi sana, Bonnie Musambi. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki, kata keki tukule sasa. Na sasa Bonnie apewe keki. Na sasa Bonnie apewe keki. Sarafina apewe keki.
Ndio hivyo mtazamaji, shukran.
Sarafina apewe keki. Benson Chumba apewe keki. Benson Chumba apewe keki.
Na Gatonye apewe keki. Ndio hivyo mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuwa nasi kwenye Darubini ya hii leo.
Asante, asante.
Kama ulivyosikia, tunamwaga Bonnie mtazamaji kwenye siku ya leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo Bonnie sasa anaenda kuwa mbunge wa Kitui Central.
Kabla hatujaondoka, na nashukuru sana, sitakosa kumtaja mke wangu Betty Musambi. Unapotazama, shukran kwa kuniunga mkono pamoja na wasichana wangu wawili Lovelyn Mutanu na Takisha Matana. Asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Kwa heri mtazamaji.